Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani Tygo YouTube channel. Langu jina ni Amisi Hassani. Niko hapa Kansas City, Missouri. Nimetokea Iowa kwa ajili ya EP launch ya msanii Gasper Boy kutokea hapa Kansas City, Missouri. Ni uzinduzi mkubwa, ni EP yake ya kwanza na nikaona nisije kuikosa kwa sababu sisi tumeamua kusapoti vipaji vipya ambavyo vinaendelea kufanya vizuri hapa Marekani. Na niko pamoja na mdau nadhani ni maarufu sana, huenda labda wewe kwa mara ya kwanza umfahamu, lakini wengine wengi wanamfahamu. Brother, habari yako?
Salama kakaaje?
Fresh.
Niambie.
Nimefurahi sana kukuona,
Na mimi pia nimefurahi sana kukuona. Mtu mkubwa wewe.
lakini sio mara yangu ya kwanza kukuona wala kukufahamu.
Na mimi sio mara ya kwanza kukuona wala kukufahamu.
Kabla hujaja Marekani, kabla tunaishi kempu G1 D1 tunafahamiana.
Watani sisi. So watani maadui kabisa.
Hapana, tuko hatani, tuko maadui.
Hatujawahi kutania. Hatujawahi kuombeana jema. Tunaishi tuishi tu.
Leo tuko Kansas City kwa sababu ya uzinduzi wa EP ya msanii Gasper Boy. Lakini mimi nilikuwa pale stejini sija kuona ukihudhuria performing za wasanii wengine na pia Gasper. Sidhani ulikuja kwa niaba ya kuangalia EP launch, aidha ulikuja kwa niaba ya kusalimia familia, aidha watu ambao unafahamu hapa.
Sina ratiba yoyote ile pale ambayo inaweza ikanipeleka pale stejini, ila nimekuja kushuhudia EP launch. Of course imeenda vizuri na mpaka sasa bado inaendelea. Iko sawa tu. Mimi sioni ubaya wowote ule.
Kama ulishuhudia performance za wasanii wengine na pia Gasper, nyimbo yake ya kwanza kwenye EP yake ni nyimbo gani?
Hapo nitakuwa muongo, bado sijawekea maanani kabisa nikwambie ni nyimbo fulani, hapana. Hilo litaniomba siku moja mbili tatu ndo nitafahamu nyimbo zote na wasanii waliowashirikisha, lakini mpaka sasa hivi bado kabisa nitakuwa muongo.
So mpaka sasa hivi Gasper amesha perform au haja perform?
Mpaka sasa hivi anaendelea kuperform. Yaani muda huu tunaongea yeye anaendelea kuperform.
Sasa nyimbo yake ipi ya kwanza ambaye ameperform ambao wewe umeishuhudia?
Ule wimbo sijui ameimba sijui ule ba ameimba kiwembe hivi sijui kanyama kaloko something like that. Alio kutizi siku kama wiki iliyopita hivi. Yeah, ndio wimbo ambao ameanza nao kuperform.
Kwa mara kadhaa umekiri kuwa Gasper ni msanii ambaye ana kipaji na anajikaza. Kwa tafsiri yako ya kusema we ni kubwa la maadui. Gasper ni msanii wa aina gani kwa upande wako mpaka sasa hivi?
Gasper ni msanii mkubwa ambaye anahitaji watu wakubwa ili aendelee kuwa mkubwa. Ila kitu pekee ninachokijua, Gasper akipata watu sahihi wanaoweza kusimamia mziki wake, anaweza akafika mbali na mbali sana, kwa sababu talent anayo. Kama talent tu iko nayo. Ila ninachoamini hana watu wala ambao wanajua mziki unataka nini nyuma yake. Hao ndo watu pekee amekosa. Ila akiwapata watu hao wanaojua mziki unataka nini, and then akipata watu wenye hela, bro, dogo anafika, kwa sababu anaweza.
Okay, umemjua Gasper lini
Na njua muda mrefu sana. Labda unauliza kisanaa au kisanaa.
kisanaa?
Nimejua baada ya kutoa wimbo wake wa Working Boys kama mwaka mmoja uliopita hivi.
Ya alitoa mwezi wa 4 mwaka jana. So unaona utofauti kati ya wasanii ambao walitangulia na kasi ambayo inaonekana tuseme ameleta vibe kwenye game yetu. Unamweka kwenye renki hipi kwenye wasanii wetu ambao wanafanya sasa hivi, au ameleta challenge hipi kwa wasanii wetu ambao wanafanya kazi sasa hivi?
Kwa wasanii wa sasa hivi, dogo yuko on top. Hana mpinzani. Labda mtu pekee anayeweza kupinzana naye Jany Boy. Ila nimeweka labda hapo. Jany Boy. Ndo yani ukimtoa Gasper unamleta Jany Boy. Kwa sababu wale madogo ndo wasanii pekee ambao wanatoa hit after hit.
Kwa sababu wasanii wetu wana tabia fulani hivi. Anaweza akatoa hiti leo, sitakazofuata hapo utajiuliza ile nyimbo aliyotoa hiti aliandikiwa au aliandika mwenyewe. Nitakupa mfano. Umesikiliza album ya Bin Justin?
Ndio.
Unajua nyimbo ngapi ndani ya albamu yake?
Nafahamu nyimbo moja.
Nyimbo moja, eh? Zingine?
Sijawekea maanani kiukweli kutokana na mambo,
Sasa huu mmoja umeweka maanani vipi?
kwa sababu
Wasanii wetu ndo wako hivyo. Yaani ukisikiliza ule wimbo wake mmoja wa Venemboka, a hit song. Nyingine zote kwaya za Katolika, Roma ni ile pale Kujin.
umejuaje kama mimi nakukubali Mwene Mboka?
Ndio wimbo pekee unaofahamika, nyingine zote ni za Injili. Yaani ndio wasanii wetu, lakini hawa madogo wanatoa hit, anaweza akatereza mmoja, utakaofuata hit. Ndio hatusemi eti nyimbo zote ziwe hit, hapana. Lakini ndio utoe nyimbo tano zote zinaenda na maji. Kuna kitu ambacho hivi naweza nikakuuliza hapa hivi. Wewe kama mwandishi wa habari, unajua wimbo wa mwisho wa Martin Classic kurelease ilikuwa lini?
Ya kwa kumbukumbu yangu anaongelea kuhusu vya dini dini, vya Mungu Mungu,
Ya Mungu Mungu.
vya kushukuru shukuru, ya
Martin hana wiki tangu arelease wimbo.
vya wiki hiyo ya Mungu Mungu ni gospel.
Hapana. Kama mapenzi unaitwa milele, hana wiki tangu arelease wimbo. Na ndo wasanii wakubwa ambao tulikuwa na.
So kabla ile ya Mungu Mungu ya kushukuru.
Martin kabla ila Mungu Mungu akushukuru ameshatoa nyimbo zaidi ya 3. Ah, okay. Umeona? Ndo wasanii wetu wako hivyo. Tuna shida mahali, kuna sehemu tumekwama, lakini hawa madogo wakipata watu sahihi wanaojua mziki unataka nini, achana na watu wanaojua mziki unataka, wakipata pia watu wenye hela wanafika mbali.
So ukiendelea kujiita kubwa la madui, nadhani kubwa la madui uko pale kukosoa wale ambao kwana.
Niulize maana neno kubwa la maadui ni nini, nitakwambia.
Nini maana ya kubwa la madui?
Kubwa la maadui maana yake mimi na maadui wengi sana wanaonifuatilia. Kwenye maisha unahitaji maadui wengi sana kuliko watu wanaokupenda. Yaani omba maadui wengi sana kuliko watu wanaokupenda. Kwa sababu tuna asili ya kufanyiana unafiki. Sasa ukiwa na maadui wengi sana, mtu akikuchukia wewe Hassan Tigo, ila ukiposti content yako atakuja kuangalia, ngoja kwanza niende kuangalia amekosea wapi, kashaacha view. Lakini mtu akikupenda atakuzoea. Sasa mimi ndo niko hivi. Mimi kuna sehemu ambazo naweza nikasikia, yani kuna sehemu wewe ukipita naweza kukuua. Yaani kabisa wale watu wana hasira na mimi kabisa ndo maadui, ila nikipita wanakuwa washikaji. Kubwa la maadui.
Selo experience yako ya kujiita kubwa la madui, nadhani umeshakutana na wasanii tofauti tofauti mpaka hapa umekutana nao tofauti tofauti. Ni feedback ipi ambao huwa unaipata kutokana na jinsi unavyojiita na baada ya kuwakosoa kwenye mambo yao kadhaa, huwa unapata reaction ipi ukiwakutana nao live?
Zamani ilikuwa inanipa shida kwa sababu wengi hawakuelewa. Unajua hizi harakati za kusemea mziki wetu, hii idea pia nilipewa na msanii. Wasanii kama wawili hivi, Bwana K-Light na Rino Zedon. Walinicheka wakaniambia, bro, tunavyokujua wewe hizi harakati pambana nazo, kuna sehemu unaweza ukatupeleka. Nikaanza kufikiria, nikaona mbona itakuwa ngumu hii. Kwa hiyo nikaanza hizo harakati. Before ilikuwa ngumu, ukikutana nao kabisa kuna watu kabisa wanakukunjia. Sema mimi ndo huwa sio mtu wa kukunja. Yani mimi nakuaga niko simple na kila mtu, na niko hata nikikutana na wewe ndio ile nyinyi Waingereza mnasema charming. Yaani mimi nitakuchangamkia kiasi kwamba hata kama una hasira zako unaanza kufikirisha, mbona huyu jamaa vipi? Yaani ndio niko hivi. Yaani hata kama msanii anaweza akawa najua nimeshampiga vigongo kibao kwenye Instagram yangu, Ila nikikutana naye, kwa sababu wasanii wetu wanapenda kusifiwa, naanza kumsifia. Alafu naambia mwanangu, yale ni masuala ya Insta tu, achana nayo. Naelewa. Walio wengi wanaelewa. Yeah.
Nadhani kuna wasanii wengi ambao labda ulikuwa bado uko Afrika. I mean, umeshuhudia wamefanya vizuri sana. Na kipindi umekuja hapa kwa namna moja ama nyingine umeona kama mziki wao umeshuka. Nini cha kuwasaidia ukiwa kama kubwa la maadui? Kwa sababu ukisema wakosoe ndo lile neno la maadui ndo hilo unakuwa adui wao aiza vipi?
Wasanii wengi sana walikuwa wanafanya vizuri kama akina Mandy Classic, Martin Classic, Maggie Bushiri, Bin Justin, he was good. Ila sasa hivi kashuka sana. Naweza nikaishia hapo, au walikuwa wako on top. So, kwa sababu ndo ambao nilikuwa nawasikiliza sana tangu niko Afrika. Ila wote wamechoka sana. Yeah, wote wamechoka sana na ni wasanii ambao hawapendi kuambiwa ukweli. Yeah, ukiwaambia ukweli wanakuchukia. Ila huo ndo ukweli, yani uwe mchungu meza hivyo hivyo. Lakini huo ndo ukweli wenyewe. Ni wasanii ambao binafsi natamani waache tu. Walio wengi kama Martin, Maggie Bushiri. Kuna kipindi ambacho walikuwa hot wakashindwa kukitumia vizuri. Na ndio kipindi ambacho walihisi wamefika, wakashindwa kukitumia vizuri. Na kile kipindi ndio kingewasaidia mpaka sasa hivi wao on top. Lakini walijiona tumefika, wakarelax. Sasa wanataka kurudi, sio kazi rahisi. Nacho waomba wangeacha tu wafanye harakati zingine.
Je, Martin Classic na mke wake Maggie Bushiri wana vipaji vya uimbaji vya kuwa wanamuziki?
Mziki sometimes hauhitaji kipaji sana, unahitaji juhudi sana kuliko hata kipaji, kwa sababu tushashuhudia wasanii wengi sana ambao hawana vipaji ila wana juhudi na wanafika mbali. Yeah. Wewe unaamini Diamond Platnumz iko talented sana kuliko Barnaba?
Hapana, hayuko talented kuzidi Barnaba.
Nani iko mbali sasa kuliko mwenzake?
Kisauti na kiuimbaji Barnaba yuko mbali, lakini kijuhudi na nyota Diamond yuko mbali. Kwa upande wangu mimi.
Okay, tuachane na wako. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Nani yupo talented sana, nani ana juhudi sana?
Kwa upande wangu Messi yuko talented na Cristiano Ronaldo ana juhudi kumzidi Messi. Messi hatumii nguvu nyingi sana.
Aha. Ndio maana kwenye maisha pia unahitaji juhudi sana kuliko hata kipaji. Yeah. Kwa mimi ninachoamini kuhusu Martin na Maggie, hata kama hawako talented sana, ila walikuwa na juhudi sana. Wakajiona, oh, tumefika hapa sasa tunahitaji kupumua. Bro, Diamond apumua, wewe Martin unapumua.
Sasa ataishije sasa kama apumue?
Yaani kupumua ni kule kupumzika. Oh, ngoja kwanza nipumzike. Baada ya Alikiba kuamua kupumzika kimziki,
Alishuka.
ndo kipindi ambacho Diamond alimgepu mpaka sasa hivi hawezi kumfikia. Wewe Martin ni nani? Kwa hiyo ndo shida ya mziki wetu iko hapa.
Katika maisha ya kibiashara na maisha ya kawaida lazima mtu akuwe na target, akuwe na vision, akuwe na malengo. Unahisi vision ya wasanii wetu waangalie wapi sehemu ya kuwawezesha ili wafikie malengo yao?
Wasanii wetu ili wafike malengo, kuna vitu vingi sana ambavyo wanavyoweza kuvifanya. Kwanza tupo kwenye nchi ya fursa. Hii ni nchi kwanza ya fursa. Unaona kama hichi alichokifanya Gaspar. Unaona watu walio ukumbini. Hao watu ni wengi sana. Na wapo ambao wamelipa 60, 70, 40 dola. Hata kama hatopata faida, Ila atarudisha kile alichokiweka. Na hata kama atafilisi, hata kama hatukirudisha kabisa, haitakuwa ila hasara ya moja kwa moja. Ila hiyo ndo mara ya kwanza. Okay, mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, akiongeza juhudi, si anafika. Lakini baada ya hapo hutokaa tena umsikie ameandaa kitu kama hichi. Ndio maana nimekuambia anahitaji watu wanaojua mziki plus watu wenye hela.
Shida iko wapi? So kwa wasanii wote ambao wameshapata nafasi ya kuja hapa Marekani, management zao hujawahi kuhisi aidha kuona kuna juhudi ambazo zinafanyika kufikia hizo level ambazo unapendelea wafike?
Kwa sana ambao wanatoka Afrika kuja hapa,
Yes. Kuanzia tuseme muda kushuka wa Martin Classic, ina maana hawajawahi kupata uongozi ambao unaweza kuwafikisha pale ambapo wewe unahisi wanaweza.
Bado hawajawahi kupata. Bado hawajawahi kupata. Bado kuna watu ambao wanafanya nao kishikaji. Ya, na unatakiwa upate watu ambao watakuja kufanya business. Na uwe na akili na wewe pia. Ujue kabisa huyu anakuja tufanye business. Kwa sababu wasanii wetu ndo wasanii ambao akiokota kawimbo kake kamoja ashaanza kujiona Chris Brown wa Babondo. Yaani tena hawezi kuambiwa yeye ndo anajua everything. Ndo wasanii wetu wako hivyo. Wanakuwa master kabla ya kufikia ustar. Yeah. Kuna shida mahali tumekwama. Kutoboa. Tutatoboa. Kutoboa tu, kuna sehemu, kuna siku, kuna siku na saa tutatoboa. Ila sio leo au kesho. Yeah. Na sio hata kizazi hichi cha kina Gasper, hichi pia kitapita. Unless kipato watu wenye hela. Ila hichi pia kitapita. Kwa sababu najua wataenda, wataenda, wataenda kama alivyoenda kina Bin Justin. Walienda, walienda, walienda. Mwisho wa siku akina Martin, mimi nimefika hapa 2020 ndio nimefika Marekani. Martin alikuwa na hiti sana. Ila sasa hivi mimi nikitoa wimbo wangu na trend kuliko wa Martin. Na sijui kuimba muziki. Labda tu niende tu studio nianze maseba e, ale maseba e, maseba o, ita trend kuliko wimbo wa Martin.
Martin si ni mshikaji wako, lakini kwa nini una
Hata kama ni shikaji wangu, si ndio kweli huo? Na sio yeye tu, ni wengi. Na nataja huyo kwa sababu ndo amenzoea. Ila ni wengi sana. Yeah. Unamwona msanii kama Rino. Rino sio talented. Rino hana talent ya muziki. Ila sasa ana juhudi na anachokifanya. Kiasi kwamba hata kama umtaki utamsikiliza. Yaani atakulazimisha usikilize muziki wake. Na ogopa sana kusikiliza kitu ambacho ukitaki. Kitakulazimisha kukipenda. Ndio maana mimi kama msanii simshabiki, siwezi kusikiliza wimbo wake. Kwa sababu tu yani unaweza ukawa ni wimbo wa mapenzi, sasa naweza nikapata kamchepungo kangu kakanipiga tukio, nikaja kusikiliza ule wimbo naanza kulia mwenyewe bafuni. Yaani heri tu nisimsikilize. Ndio niko hivyo. Yeah.
So mwanzoni tulivyoanza hii interview ulikiri kama kuna uwezekano wa Gasper akishusha juhudi zake anaweza kujikuta anazidiwa uwezo na Janyboy. Unaweza ukatusaidia kutupashia tofauti kati ya Gasper na Janyboy?
Na sisi sijasema hivyo, ila nimesema Gasper na JANYBOY ni wasanii ambao yani now wako on top.
Jenny Boy wako on top.
Na utofauti wa Gasper na JANYBOY labda ni majina tu. Ila wanaimba Ilunga mkiswahili wanasemaje?
Vile vile
Ila wana style moja ya uimbaji ambayo hiyo style walionayo imewasu.
ndio ametoka.
Wanaendana nayo kabisa. Washikilie pale pale. Wasio na mambo mengi, washikilie pale pale.
Hata Diamond ya kuanza leo na kesho anaenda international, hapana. Alianza mdogo mdogo. Kuanzia 2009 anatoka Mwambie mpaka 2014 anakuja kutoa wimbo na Davido. Hapo kote imepita Mambagala, Makesho, Manduri, ile Bongo Flava ya kwao. Baada ya kuona sasa huku nina mtaji mkubwa sana wa watu, ndio sasa akaanza kujivuta kidogo kidogo international. Ndio maana hata sasa hivi Diamond akiimba hata wale tunaye, kwa sababu tushamnawa. Yaani hakuna namna yoyote ile ambayo mimi kama team Diamond nitamuescape. Hata aimbe nini naye.
Gasper Boy ni msanii namba moja kwa tamaduni zetu, sisi Wabembe za culture yetu, ni msanii namba moja kwa sasa hivi.
Kabisa kabisa. No doubt.
Kipi kinamfanya umweke kwenye rank ya kuwa namba moja
Zake ni nzuri sana na zina hiti sana kuliko nyimbo za wasanii.
kuliko za B Johnson,
Yes, Bin Jackson ana nyimbo gani?
kuliko za Nanare?
Nanare. Nanare. Nanare akiongeza juhudi za kuvuta bangi anaweza akafika mbali kuliko kuimba. Ila nachompendea Nanare, anajua anachokifanya. Yeah, anajua anachokifanya. Sio talented, lakini akifanya matukio yake anaenda kuliko mziki wake, which is good. Kwa sababu anaongeza aina za watu hawa wanaompenda na wanaomchukia. Sasa wanaomchukia ni wengi sana. Wanatamani Nanare tena akiliamsha tena wanaye matusi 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 matusi, hapo ajibu mtu ana kazi yake kimya. Ustando wanataka vile.
Kwa sekundi 10 kwa 10, utupe utofauti wa uwezo kati ya Avre Simba na Gasper Boy na Ga.
Afro Simba iko talented sana, na Afro Simba na Gasper ni wasanii ambao hawafanani kabisa kivyovyote vile. Labda anafanana kabila tu kwa sababu wote ni Wabembe. Ila uimbaji wa Gasper, uimbaji wa Avri ni tofauti kabisa. Japo tukisema currently kwa sasa Gasper yupo vizuri kuliko Afro Simba kwa sababu yuko wapi? Anafanya nini? Alienda kuchukua mishangazi huko imemfilisi.
Arizona.
Sasa hivi yeye mwenyewe mpaka aelewi yuko wapi na mishangazi yake. Yeah. Nilionana naye wiki kama mbili zimepita. Wiki iliyopita, weekend iliyopita nilikuwa pale Louisville, nilionana naye. Nikamwambia, tukaongea, akasema nitarudi sijui na nini. Yeah. Welcome back brother. Mziki unahitaji watu kama wale kwa sababu iko talented na anajua na ana mtaji wa watu. Kama hivi anavyolala hivi anaamini siku akirudi atakuja on top. Ndo Martin alivyolala hivi. Mpaka sasa hivi tumempelekea na godoro kabisa, lala vizuri baba. Na yeye aendelee kunengeneka, atawajua mashabiki ni akina nani. Na huu moto ulionao akina Jani Boy, huo ndo unanyoshana.
Hapo ulikiri kusema kwa sasa hivi Gasper ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Ina maana kama ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi na ukasema kama ni namba moja, si ndio? Au ina maana Avre Simba unamweka wapi hapo?
Afro Simba sasa hivi kwa sasa
Yeah.
ipo kwenye kundi la akina Martin. Lini umesikia Afro Simba kaimba lini? Si zamani.
One year ago.
Wani yago ni muda mrefu sana. Mwani yago yule dogo hayupo active.
Ni kiburi, ni anakosa
Hana hela.
kampani.
Hana hela.
Okay, niliwahi kukiri kama Instagram account yako inajikaza sana kufanya kazi kuliko TV. Sijui kama uliwahi kuona hiyo reaction yako.
Niliwahi kuiona na nilitaka kwanza nikushukuru, lakini mambo yakawa mengi. Na ulinitaki kabisa, nikaisikiliza vizuri tu, nikasema hii nikiipatia muda nitaiji, kwa sababu baada ya hapo kuna kingine ulikuja kurekodi, nilitaka nikijibu kile cha pili, mambo yakawa mengi, nikaamua
Hebu tuchane sisi TV za hapa ambazo tunazitafuta hapa Marekani na hata
TV zetu za hapa zinahitaji watangazaji.
Yes, unaona mfano Gapawa TV haina mtangazaji yoyote yule ukiachana wale walio Afrika. Yeah. Kwa sababu ndo kuna baadhi ya TV hapa Marekani mwandishi wa habari anaweza kukwambia, anaweza kawa unamhoji mtu, hivi yule Nelly unamuonaje yule jamani msenge? Vipi? Yaani wewe hujui ethics za kazi yako? Mbona unatukana? Ya, kwa hiyo zinahitaji sana watangazaji TV za hapa. Na kwa ambao wanajua pia hawafuatilii kazi. Yeah. Mimi nafuatiliaga kazi za wasanii wengi sana. Naweza nikwambia msanii fulani wimbo wake wa mwisho ni huu. Naweza nisikwambie tarehe exact alizozitoa. Ila naweza nikwambia wimbo wake wa mwisho huu, Insta story yake aliyopost aliandika hivi na nini. Na pia wasanii wetu pia hawana content za kutosha. Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo TV zetu ziongeze juhudi. Na TV zikiongeza juhudi mbona zinaenda kuliko wasanii. Pia zisiishie content kwa wasanii. Zitafute content kwenye jamii. Kwenye jamii kuna content nyingi sana. Kwenye jamii wana maswali mengi sana ambayo hayana majibu, hayana mashiko. Wakienda kwenye jamii tunatoboa haraka na zinatoboa haraka kuliko kwa wasanii. Yeah.
Niseme asante sana kwa sababu maswali ni mengi na nikiendelea tunaweza tukakesha, kwa sababu wewe ni unajua kujibu maswali na unaweza tukakesha. Nakupa nafasi ya kutoa ushauri kwa Gasper kwa sababu leo ni usiku wake, ili aendelee kuwa bora kesho na kesho kutwa na anufaike kupitia kipaji chake. Mambo matatu tu ya azingatie ili labda aje kupata faida kupitia kipaji chake.
Gasper cha kumwambia kwa nafasi yake yeye kama msanii yuko vizuri. Kwa nafasi yake kama msanii akiingia studio anaandika nyimbo zake, anarekodi vizuri, ana sauti nzuri, ila watakaomfelisha Gasper ni wale watu ambao wanajiita mimi ndo meneja wa Gasper. Miluzi mingi inampoteza mbwa.
Inampoteza
Yeah. Sasa nyuma ya Gasper kuna miluzi mingi sana. Yeah. Kwa hiyo na ile miluzi yote haina faida. Ile miluzi yote iliyo nyuma ya Gasper haina faida. Kama ni kumchangia ndugu wao wanachanga hela tu, hiyo hela wawape watu ambao wanaweza kumuendesha yule dogo vizuri. Yeah. Lakini wao ndo wanajifanya mameneja, na hiyo miluzi hiyo ndo inaweza ikampoteza yule dogo. Yeah.
na neno moja kwa wasanii wote in general.
And TV zetu tuongeze juhudi na tutafute content kwenye jamii. Hilo tu ndio huwa ambalo nawaomba. Unashindwaje kumtafuta mdada yoyote ule unafanya naye interview? Shida wanaenda kumfanyia mdada interview na wajaandaa maswali yale ambayo watu wanapenda kusikiliza. Unaenda kumuuliza unadate na nani sijui na nini, hawezi kusema. Ukisema hapo una ujumbe gani, hawezi kusema. Andaa maswali, unajua haya ni maswali ya kichokozi. Sikiliza watu walioendelea kama akina Millard, huwa anaulizaje? Yeah, ipo siku Mungu atatuona, lakini sio kizazi hichi.
Ukizungumzia kizazi ni miaka 10 ndo ina
Ndo akina Gaspar. Ndo akina Gaspar. Sio kizazi hichi. Hichi cha akina Gaspar kinaweza kikapita hivi wataka.
miaka 10 baadaye.
Tukiendelea na mwendo huu, 10 ni michache. Yeah. Tukiendelea na mwendo huu 10 ni michache. Yeah.
Wako vizuri kwa sasa.
Tukiendelea na mwendo huu 10 ni michache sana kutoboa. Ina maana tutahitaji kama 20 30 kwa. Yeah.
Na ipo kwelikweli.
Nadhani unafuatiliwa na watu wengi sana. Wape shout out watu wako na maneno yako ya mwisho tu tumalizie interview.
Mimi watu wangu wote, timu Nelly wangu wanajua kuwa nawapenda sana, na ujinga lazima uendelee. Siwezi kuacha ya. Ujinga lazima uendelee, siwezi kuacha ujinga. Ya moja ya vitu ambavyo mimi siwezi kuacha kwenye maisha yangu ni ujinga. Na yule wa kunitukana ndo huwa namtaka sana kuliko ambaye ananisifia. Yeah.
Asante sana kwa muda wako brother.
Asante sana bro. Namshukuru sana.
Huyo alikuwa ni Nelly Wangu, mmoja kati ya watu ambao wanamiliki peji za udaku huko Instagram.